Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 6 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba jeuri ya Mayele hii hapa, Yanga yaendeleza rekodi mechi 21 bila kupoteza. Okay, hiyo ni timu ya Dar es Salaam Yanga African. Okay, kunako Boko Chama iko hivi ikoje? Okay, hapa nasema shabiki asiona aibua mapya, bila kusahau ligi kuu bara leo ni Namungo vs Mtibwa, ambayo game inapigwa saa 10 kamili jioni kule Lindi. Okay, Simba na Mbeya itashangaza, kilichomponza Morrison hiki hapa ni kipi? Ukizama ndani kabisa katika gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, hapa nakuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba mapya ya ibuka, mapya ya ibuka, mama wa mfanyabiashara aliyeuawa alilia mwili akazike, ashangaa polisi kushikilia. Okay, pia baba wa askari aliyejinyonga naye afunguka agizo la Majaliwa la mng'oa RPC na timu yake. Okay, kunako wazazi waonywa kupeleka watoto wadogo mabwenini. Hiyo ni wazazi waonya kupeleka watoto wadogo mabwenini. Huku nako mama lishe na baba lishe kusajiliwa BRELA. Okay, mama lishe na baba lishe kusajiliwa BRELA. Okay, hapa nasema Rais Samia atoa maagizo 4 miaka 45 ya CCM. Okay, na mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nayo kurasa zake za mbele kabisa anatujuza kwamba Rais Samia aonya wanaohatarisha amani. Rais Samia aonya wanaohatarisha amani. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, huku nako meli kubwa kutia nanga bandari Tanga Machi. Okay, hizo ni meli kubwa. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Rostam naye awalipa wafanyakazi new habari bilioni 2.9. Okay, hiyo ni Rostam. Naam, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Zungu naye wenzake 6 vikumbo unaibu spika. Okay, naam, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Tanzania yataka Kiswahili kuwa lugha ya kazi AU. Hiyo ni Tanzania yataka Kiswahili kuwa lugha ya kazi katika AU. Okay, naam. Habari Leo tugiuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Morrison yamemkuta yapi, na ukizama ndani upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Tanzanite nayo yatolewa na Ethiopia. Hiyo ni Tanzanite yatolewa na Ethiopia. Matola naye asema kwamba hatujaridhika na ushindi. Hiyo ni Selemani Matola asema hajaridhika na ushindi. Nao Yanga yasaka ushindi wa 13. Yanga yasaka ushindi wa 13. Okay, mezani na kuleta gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe siku ya Jumapili kabisa hapa na kurasa zake za mbele mbele hapa naanza kwa kutupasha kwamba ACT Wazalendo yazindua kampeni ikimnasa kiongozi wa vijana CUF. Okay, hiyo ni ACT Wazalendo. Katika ripoti maalum kilichojificha mauaji yanayotikisa nchini. Kilichojificha mauaji yanayotikisa nchi. Huyo ni mwalimu asema auawa kikatili. Wanasaikolojia, viongozi wa dini na nao wanena.
Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili na wa nne. Hapa nasema Samia amulika walioanza kampeni mapema CCM. Okay, ni vipi? Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako kiti cha naibu spika chavuta vigogo CCM. Okay, hiyo ni kiti cha naibu spika. Nipashe tugeze nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Mane tunataka ubingwa AFCON kwa akili ya kocha. Okay, Nabi naye asemaje? Yanga mambo bado. Okay, na Simba nao yaiwinda Mbeya Kwanza. Ni katika mchezo wa leo unaotazamwa kuwa na upinzani mkali, wekundu wa Msimbazi wakipanga kuondoka na pointi zote tatu, huku vipi ukizama ndani pia utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa mezani na kutaka gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba makamu wa rais kuzindua sera mpya mazingira. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Miaka 45 ya CCM haikuwa rahisi. Huyo ni Rais Samia asema uimara wa sera na ilani za uchaguzi ndio zimeipa nguvu dhidi ya upinzani. Asisitiza bila CCM imara na madhubuti chama hicho kitayumba. Ya kusanya shilingi milioni 300 matembezi ya kuadhimisha kuzaliwa kwake. Okay, hivyo azindua rasmi kadi mpya za chama za kielektroniki. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, mbio naibu spika CCM za anza rasmi. Wenye nia wapewa siku 3 kuchukua fomu. Mwinyi, Kigwangalla, Zungu na wajitosa katika hicho king'ang'aniro. Okay, serikali nayo kujenga stendi soko Ramadi. Na taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Misri, Salah kuiongoza Misri dhidi ya Senegal ya Mane fainali AFCON. Okay, huko nako Tanzanite Queens ya chapwa 2-0 na Ethiopia. Okay, katika habari picha tukiona mastreka wakiweza kurudi hapa nchini wakiwa airport. Huku nako Aubameyang amtaja Arteta sababu ya kuondoka Arsenal. Okay, ni striker huyo Aubameyang amtaja Arteta sababu za kuondoka Arsenal. Okay, mezani na kutaka gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ni CCM ya viwango, ni CCM ya viwango au ni mambo kidigitali. Okay, hiyo ni CCM ya viwango. Kunako Dr. Mwinyi, JK Kinana wachomoza. Naye Chongolo aagiza wanachama kujisajili kadi kielektroniki. Okay, naam. Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba 77 mwaka ambao Chama cha Mapinduzi kilizaliwa na jana imetimia miaka 45 toka chama hicho kilipoanzishwa. Alikiba, Sholo Mwamba, Hama Dai waiteka Mara. Hamadi waiteka Mara. Okay, hao ni watumbuizaji wa upande wa burudani kutoka hapa nchini Tanzania. Huko nako Simba Visimbea kwanza mzigoni leo. Huko nako Senegal, Misri ni mshike mshike, Mane Salah ni vita. Okay, yao ni manguli kabisa ambao wanaenda kukutana katika fainali ya AFCON. Huyo ni Salah akiwa na Mane, wote wametoka timu moja na wameenda kukutana katika fainali, wote wakiwa katika timu tofauti tofauti, lakini katika tetesi za soka barani Ulaya hao wote wanacheza katika timu moja, hivyo waenda kukutana katika michuano ya fainali ya kombe la AFCON. Ndio ni Salah kuiongoza Misri dhidi ya Senegal ya Mane. Okay, kwa ni Senegal vs Misri.
Wote wakitolea macho hicho kikombe. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Basi nikutakie siku njema kabisa na iliyotulia. Napenda kuweza kukaribisha asubuhi na mapema kabisa kuweza kutazama vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.